Hatimaye nimerudi tena The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Siku ya leo bwana, niko mitamboni hapa na Alaska Simba. I say, leo tunakwenda kuongea mambo machache sana kuhusiana na mambo ya wasanii vitu ambavyo vinaendelea na vile vile kama unavyojua mpenzi msikilizaji wa Kaka Jambazi TV, Alaska Simba aliposti kwenye peji yake ya Instagram kwenye Insta story maneno mengi sana yanayowahusisha wasanii. Vipi bwana?
Safi mzima.
Mzima, mambo anasemaje?
Hapo kuda kweli, labda huko.
Salama sana. Harakati za mziki zinasemaje?
Zipo taratibu taratibu, ndio mwendo unaosema wengi.
Naam, naam. Kabla hatujaenda mbali, kwanza tunaingia kwanza kwako wewe mwenyewe. Nyimbo yako ya mwisho kutoa ilikuwa inaitwa Bado Sijui Bado Sijui Sina, vitu kama hivyo.
Naam, inaitwa Bado kama sikosea.
Ya Bado Bado ndio. Video inatoka lini?
Video yake nilikuwa nahitaji kuitoa lakini kuna baadhi ya vitu vilitakiwa vibadilishe, so nikaona ili kutiki muda kwa sababu inaonekana kama itachukua muda kidogo, so nikasema cha kwanza ni release na wimbo mpya then nakuja kuachia video yake, kwa sababu ngoma ya Bado ni like ni episode nikisema maanisha kwa sababu so EP ni episode nikisema kwa sababu kuna namba mbili yake pia.
Ni EP. Ni episode 2. Oh, kumbe. So watu wanalalamika kwamba Alaska Simba bwana ni msanii ambaye anatoa audio nyingi sana kulikoni video. Nini tatizo ndugu yangu?
Tukisema Bado Bado ilitoka mbili, mimi sikuwa napangilia kuitoa bado, ilibidi nitoe bado.
Sasa watu wanauliza kuhusiana na video, mbona huwa hutoi sana video? Nini tatizo?
Video zipo na video nyingi sana, sipendi tu kwa sababu kama kwa mfano kuna video ya Shobo sikupenda kuitoa. Kuna video ya ngoma gani nyingine ile ya sawa ya Anzu ile tulikuwa tumepanga tufanye, lakini nikasema tukakosa ile muda wa kufanya hivyo.
Okay.
Lakini kwa muda huu tuseme miaka inayokuja hapo mbele au miezi inayokuja hapo mbele nitakuwa na cha video audio video audio au audio video hivyo.
Sasa watu wanataka kujua labda reason ni nini, labda ni ukosefu wa muda wa director au video vixen au vitu kama hivyo, labda waambie tatizo moja tu ili wakuelewe zaidi.
Hakuna tatizo, naweza sema tu ni inategemea kutoa. Kwa mfano kuna nyimbo zingine unakutaka natoa audio lakini video yake inakuwa ipo, nashinda kuitoa kwa sababu unaona video hainifurahishi.
Ndio, ndio. Ndio.
Unaona? Hata kama nimetolea pesa unakuta hainifurahishi tu.
Sawa. Haijakufurahisha. Sawa basi tunaenda kwanza kwa ile ambalo uliposti kwenye Instagram yako. Uliandika maneno mengi sana kuhusiana na kuwashauri wasanii vitu vingi vingi sana. Nafikiri watu wameona. Sasa nini sababu ya wewe kuposti vitu kama hivyo?
Unajua tukisema niweke kwanza sawa, niweke clear kwa sababu watu wengi au na wasanii wenzangu wakiona nikiposti hivyo waga wananichukulia mimi vibaya au kuniwazia vibaya.
Ndio, ndio. Naam. Ndio.
Unaona, kila mtu ana maoni yake katika sanaa.
Ndio.
Sasa mimi nikisema hicho nataka niweke watu sawa, kwa sababu watu wengi sasa hivi tu, nikisema muziki ni kama imekuwa kama comedy, kwa sababu wengi wanachukulia sasa kuwa mkubwa ndio kuwa na viewers wengi, unaona, au ndio kuwa na mashabiki wengi, eti ndio kwamba umekuwa mkubwa kivile.
Naam.
Hapana, kumbe kwamba wanakosea kwamba hata kwenye mitandao, kwenye ndio wanasema ma platforms zingine wanaweza kawa mkubwa, lakini wengine wanaegemea YouTube.
Platforms. Ndio.
Sasa tena wanavyoegemea YouTube wanaharibu channel zao, unaona, kwa kufeki nini viewers.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Unaona? Mimi kweli sikudanganya, nishawahi kuna baadhi ya video zangu, video kama ngapi zipo niliwahi kununua viewers, nikaja kuona kwamba ni bure, kwa sababu ilikuwa napeleka channel yangu inakuwa inaenda slow slow, zile watch time zilikuwa inachelewa kupatikana. Unaona? Kwa hiyo yote vinatokea kwa sababu ya wasanii wetu sasa hivi, wewe mwenyewe angalia, najua unaviona, sio kwamba nikwambie tena.
Naona, ndio, ndio. So unasema kwamba wasanii wetu wana views wa uongo, labda wanatia maroboti sana pale kwenye YouTube.
Yeah.
Sasa wewe kama msanii mwenzao unaweza ukawashauri nini? Labda wanafikiri kuwa na views wengi au kupata followers wengi, kufanya vitu vingi, labda ndo kuwa mkubwa. Wanashindwa kuelewa kwamba kuna kuzingatiwa kupo. So labda unaweza ukawashauri nini watu ambao wanafanya vitu kama hivyo?
Kiupande wangu kweli mimi ningewashauri wavumilie tu. Unaona, ipo siku kama wanatafuta kuwa wakubwa, ipo siku watakuwa wakubwa.
Ndio.
Chukua mfano sawa, mimi Instagram yangu, unaona, na miaka nayo kama mitatu minne hivi.
Ndio.
Unaona followers walipo, nilianzaga nayo hivyo hivyo tu taratibu taratibu kwa napanda. YouTube yangu sija kufeki subscribe. Sija kufeki nani followers kwenye Instagram yangu.
Ndio.
Wanapanda taratibu, wanapanda taratibu tu kwa sababu mimi ni mvumilivu.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Nikitaka vitu vya haraka nitakuta kupata kuingia kwenye dosari fulani.
Ndio.
Mfano, tukisema upande wa YouTube, nikisema ninunue viewers kama nilivyokuambia, nitaleta channel yangu kwenda polepole, speed ya nani ya watazamaji itakuwa ndogo, Watch time sitozipata.
Ndio. Ndio.
Ko inatuomba tuvumilie tu, kama ni ukubwa tutaupata.
Naam.
Kama tutarajia kama tutakuwa wakubwa, wasanii wakubwa, tutakuwa na wafuasi wakubwa kwenye my YouTube channel, kama ni Instagram, kama ni wapi, tutawapata tu mdogo mdogo.
So
Tunatakiwa tu wavumilivu.
Ndio. Kwa hiyo wewe unaomba kwamba wawe wavumilivu, labda watawapata taratibu, wasiendelee kufeki.
Yeah, naam.
Sasa inavyoonekana wewe kwamba ni msanii ambaye upendi kuwashirikisha wasanii wenzako kwenye vitu vyako, labda kwenye mziki wewe ni msanii ambaye unawanyima sana wasanii wengine collaboration. Nini tatizo labda? Labda una beef nao au vipi?
Hamna. Kwenye kufanya kazi inategemea ni nini.
Ndio.
Kwa mfano nina kazi na Rich Class, nina kazi na nani tena nina kazi na Anzo Record, yes.
Na Anzo Record.
Ndio ambao ninaanza na connection nao sana. Na nyingine na ule dogo Rich Mudi ule.
Ndio, naam. Kwa hiyo unamaanisha kwamba hao ndio mashikaji zako ambao unafanya nao kazi kwa pamoja, kwa sababu wewe unaishi Canada na wenyewe wanaishi USA. So kwa wasanii wengine kabisa unaona hamna kabisa, huwezi ukaendelea na mazoea nao au Ndio.
Wapo. Wapo kama say yule kama ndo wanaita nani, kama Kid Light, kama ndo Kid Light.
K-Light.
Kama K Light wai.
Ndio.
Ule aliwahi kumtest tu sikuongea naye sana, sikusemaga sana.
Ndio. Ndio.
Nilimuulizaga tu vipi tunaweza fanya kazi. Yeye akaniambia kama sikumbuka tukisemaga, lakini kuna kitu aliniambiaga tu. So nikawa ile sina muda sana tena wa kuwa tena kwenye, kwa sababu mimi situmiagi sana Instagram. Nikawa sipo tena sana huko, nikawa niko busy na mambo mengine. Nilija kunikuta yale mambo ya kwenda kuperform, kuedit, sijui.
Ndio.
Ende nisafiri sehemu fulani kwenda kushoot. Ndio nikasahau.
Ukasahau mazima.
Kone.
Sasa labda tutarajie EP au album kwa mwaka huu au mwaka kesho?
Amna. Kuna kazi nyingi, kuna kazi nyingi tu.
Ndio.
Kwa mfano kutoa hii hapa ya hii ambayo nataka kutoa hivi karibuni tarehe 7.
Ndio.
Hii Oktoba. Kuna nyingine itakayofuata. Nafikiri ni bado itafuata video bado. Then inafuata na ile nyingine ya pili. Ile bado nani part 2.
Season na namba pili, namba 2.
Yeah.
So inamaanisha kwamba hakuna album wala EP kwa mwaka huu kabisa.
Hapana EP kwa sababu unajua kutoa EP inategemeana na fan base yako, mashabiki zako, kwa sababu huwezi toa kitu na wakati unajua kwamba nikikitoa sijui kama kitaenda sehemu gani.
Ndio. Ndio.
Je, kitapokelewa na nani?
Ndio.
Kwa unaangalia kwanza nguvu zako, je zikoje? Nitoe hii kitu mashabiki je, na mashabiki wa kusema eti watakipokea na kiende?
Ndio.
Kwa ndio hivyo. Wale ambao wanasema eti watoe EP au albamu, nawaombea tu watoe wafanye kazi njema.
So kwenye nyimbo zako zingine ambazo zinakuja, labda tutarejee maybe ma collaboration kutokea Tanzania, Nigeria, wapi wapi wapi. So unajua tena nyinyi ni wasanii mna ma connection nyingi, labda tutarajie kuona collaboration za kutoka nje ya Marekani, nje ya Canada, labda Tanzania tuseme, kwa sababu ndio nyumbani tulipotoka.
Na Tanzania zipo tu, zipo.
Ndio.
Labda nikupe tu nikudokeze kidogo.
Naam, nidokeze.
Kuhusu wategemee kazi yangu. Mungu akijali wategemee kazi yangu mimi na Mario.
Mario.
Toto bado.
Kweli?
Ya, hiyo nimekupa za ndani sasa. Hiyo nimekupa Nasikia.
Oh, wow.
Yeah.
I say, kumbe Alaska Simba bwana alikuwa anatuficha ficha. Sasa hapa ameamua kufunguka ukweli bwana. Eti ana collaboration na Mario, kwa hiyo tu get ready kusubiri ngoma hiyo hapo ya nyewe wote si mnajua kwamba mnajua uwezo wa Alaska Simba, mnajua uwezo wa Mario. So nyewe tutarajie tuone ngoma itakuwaje. I said ngoma itakuwa ni ngoma kali au sio?
Yeah. Nitaachia nyinyi nani waje mkatoe maoni yenu. Kwangu upande wangu ni kali kweli, ni kali, ni kali, ni kali.
Labda tukuulize kwamba ishafanyika au ndo mko kwenye processing za kufanya hiyo ngoma?
Tupo kwenye maandalizi.
Mpo kwenye maandalizi.
Kinachotusumbua tu ni kwenye masuala ya video kidogo.
Ndio. Kwenye masuala ya video. Kwa hiyo ngoma itatoka na video tu au inakuwa na audio moja?
Unajua unapopata nafasi
Ndio.
usichezele nafasi.
Naam.
Sasa nachomaanisha ni kwamba yule jamaa si unajua ni msanii mkubwa.
Ndio. Naam.
Sawa.
Naam.
Ili ngoma yangu iende. Audio inaenda lakini sifurahishwi.
Ndio.
Lakini ikiwa video itaenda sana, itaenda sana sana.
So kweli kabisa. I say hongera sana kama umefanikiwa kufanya collaboration na Mario. Unajua Mario ni msanii mkubwa sana ambaye anafanya vizuri sana Tanzania. Kwa sasa hivi katika top 10 huwezi kukosa kumtaja Mario, na anaendelea kufanya vizuri sana. Na hata pia wewe mwenyewe unafanya vizuri sana. Na vile vile tukupe pongezi sana kwa kazi ambayo unazidi kuifanya. Mimi mwenyewe nyimbo zako zinanikosha sana ndugu yangu. Tuache unafiki na ushabiki kabisa, bibi, nyimbo zako zinanikosha sana. Mimi nimesikia kwamba tetesi kwa watu, kwa baadhi ya mashabiki na watu, si unajua kama mimi ni mtangazaji nafuatilia mambo mengi. Labda kwamba nimesikia kwamba wewe una bifu kali sana na Rich Mudi TZ. Labda unaweza ukatuambia nini kuhusiana na hilo, na usikanushe maana tupo live hapa mitamboni. Tuambie ni nini kati yenu ambacho kinaendelea.
Kusema kweli, siwezi kusema nina beef kwa sababu sijagombana na Rich. Rich nishafanya naye kazi na kuna kazi pia iko nakuja hivi karibuni kama sikosei. Yeye sasa ni maamuzi yake kutoa. Ni ngoma tulirekodi mwaka mmoja hapo nyuma hapo, yes.
Sasa labda
Tulirekodi naye ko sijui yeye ratiba zake zikoje, lakini tuna kazi naye.
Sasa
Lakini wanaosema kama mimi nina beef, hapana.
ndio.
Yes, kwangu kwa upande wangu hapana.
Labda huenda labda kuchelewa kwa ngoma hiyo hapo kumesababishwa na bifu ambayo mpo nayo nyewe wawili kati ya Rich Mudi pamoja na Alaska Simba. Labda tuambie vizuri labda watu waelewe.
Kazi tayari ipo tayari yeye ana kazi, kazi ishamalizika, kila kitu kipo sawa.
Ndio. So kwa hiyo
Lakini sijui nini kwa nini amechelewa kuirelease. But mimi kuwa beef naye hapana.
Ndio.
Inawezekana, si unajua tena eh?
Ndio.
Hakuna binadamu aliye sawa.
So lakini kuna wasanii ambao labda muelewani nini ambao wanakurushia sana madongo na vijembe, kwa sababu si unajua haya mambo ya kukosoa kosoa wasanii, labda umekutana na changamoto nyingi sana, labda changamoto nyingi zipi ambazo umezipitia kuhusiana na kuwakosoa kosoa wasanii, sijui mambo ya kuboost, sijui subscribers, vitu kama hivyo, changamoto zipi ambazo umezipitia wewe?
Nazipitia kwa sababu wengi wanachukia ninaposema hivi. Kuna wengine mpaka wanasema hata maongezi yale maongezi tena uwaga hatuongei nao kwa sababu hawapendi hizo na kile ninachokifanya. Siku zote nakwambia ukweli unauma.
Ndio.
Sivyo?
Ndio, ni kweli.
Kwa ndio hivyo. Yeah. Wale wengi wapo hivyo wanachukia kwa sababu nikifanya hivyo wanachukia. Ila mimi nafanya hivyo kwa tupo kwenye industry.
So kwa hiyo
Bila kushauriana, shikana mikono sisi kwa sisi, hayawezi kwenda.
Ndio.
Lakini ningeomba ambacho ningeomba kwao tena, ningeomba wa wake up wanavyosema Kiingereza, waamke, because naona kama vile wamelala.
Ndio. Ndio. So inavyoonekana ni kwamba wasanii wengi walioko Marekani na Kanada na sehemu zozote zile za huku kwetu huku uzunguni huku, inaonyesha kwamba nyie hamna ushirikiano pamoja.
Na
Nini ambacho ni kisababishi cha nyie wasanii kutokuwa na ushirikiano pamoja?
ushirikiano upo kikazi, upo, nisidanganye kweli. Kwangu kiupande wangu mimi upo, lakini kuna wengine haupo, na hicho si cha maana kwa sababu ingekuwa basi hata kidogo vinawalipa.
Ndio. Ndio.
Chukua mfano za zile bifu za kina Diamond, Kina Alikiba, akina sijui Harmonize, sijui nani.
Ndio.
Ukiangalia, chukua picha afu chukua na picha za kwetu sisi, unakuta bifu ziko, bifu zimepoa, unashindwa kuelewa huyu ni ana bifu nini sasa, maana gani ya kuwa na bifu na mimi?
So
Lakini ukiona kule wana bifu, bifu zao zinachangamsha nani?
Industry.
Kama ndio wanasema industry, yes.
Ndio.
Sasa huku kwetu bifu zipo zimelala.
Lakini kwa bifu za kwa hiyo unamaanisha kwamba labda bifu zinatakiwa ziwepo, lakini sio za kuchangamsha industry na zisio za kupoapoa kama hivyo.
Na
So
yani, aha, nafikiri umenielewa, nafikiri umenielewa.
na nimekupata kabisa, nimekupata.
Yeah.
Na baadhi ya mashabiki hapo wenye akili wataelewa nini ambacho umemaanisha. Na vile vile labda tuulize swali la kizushi, maana upo hapo kimya kimya, hatujasikia hata sauti ya kichanga kichanga nini, labda umeoa nini?
Kuoa mimi bado.
Bado.
Mbona mapema sana.
Mbona mapema? Mbona wasanii wengi kwa nini mnakimbia kuoa?
Sio kama ni muda tu, unaona. Unajua kuoa ni inaomba sana utulie.
Ndio.
Unaona? Unaona, chukua mfano kwa Nandy. Wewe Nandy alivyokuwa anahangaika sana na kina Bill Nice.
Ndio.
Licha kwamba alikuwa haweki mtandaoni, lakini vinachanganya sana vitu. Ni heri unachukua kwanza muda wako, unaangalia
Naam.
ni mwanamke gani anafaa hafai. Tunakutana na wengi.
So lakini mchumba yupo.
Mchumba?
Ndio. Aise kaka, mbona hapo kama unatetea nukta nukta nini na wasiwasi umekuwa mwingi sana, au labda unahofia ukisema kwamba yupo watakuacha nini, vitu kama hivyo. Hebu tuambie hapa watu wakuelewe jamani, mashabiki wanahitaji kujua.
Mchumba sidhani.
Unamaanisha nini kusema udhani?
Achana naye, achana naye. Wachumba wapo, so unajua mimi, unajua kuna kitu kinasumbua katika mahusiano bana, kwa kuweka public muda mwingine anazingua sana.
Inakuwa ipendezi. Ya, okay, basi tuachane nayo ili isije kuletea matatizo madhara kwa vitu vingine. I say, vile vile tunashukuru sana kwa muda wako.
Na
Tusije tukakupotezea muda maana tumekupata kwa mbinde mbinde. Si unajua je, mnamishe mambo, mna mambo mengi sana wasanii. So tunashukuru sana. Labda neno la mwisho la kuambia mashabiki zako na kuwashauri wasanii ili waache ya mambo ambayo wanafanya.
Naam. Samahani kidogo, samahani kidogo.
No.
Yeah. Cha kuambia wao waendelee kusubiri tu, waendelee kusubiri. Kuna kazi nyingi ziko nakuja. Yes.
Ndio.
Kama kuna jamaa wangu anaitwa Derek Clever. D Clever naweza sema hivyo. Nani ni msanii hapa Canada. Kuna jamaa wangu anaitwa King Perex.
Ndio.
Kuna jamaa wangu anaitwa nani yule mwingine yule Zaga Ray.
Afrozaga au ni Ray Zaga?
Ni Zaga, jina lake ni Zaga. Mimi namzoea kuita Zaga, lakini jina lake kweli official YouTube Ray. Ray Z.
Ray Chris au Ray 2?
Ni Ray tu. Unaona Ray ndio inaandika Z.
Okay. Okay.
Yaani kwa maana Z.
Ndio.
Unaona? Sasa kwa au na kazi nao, na kazi nao.
Kabisa. Ndio.
Ziko na kuja hivyo karibuni.
Naam.
Nimeshirikishwa na wenyewe kwa wao waendelee kutusubiri tu, kwa sababu sisi nadhani tuko bado sisi chipukizi, tunahitaji support yao mashabiki.
Ndio, haina shida. Hizi salamu zitawafikia na kila kitu kitafanyika, kitakuwa vizuri sana.
Na
Na labda usije ukasahau labda na wale ambao wanaendelea kufanya hivyo vitu ambavyo vya kuboost kama unavyosema, labda unaweza ukawaambia nini?
cha muhimu wazingatie tu kwamba mafanikio huja taratibu, unaona, na kila mtu ana wakati wake.
Ndio.
Imagine saa walio wengi sasa hivi kuna jamaa fulani walio kusema kwenye WhatsApp kwamba katika wasanii ambao naonaga hapa mbele, Alaska ni mtu ambaye sijakuwa na rafiki viewers, au Alaska akipata manager au msimamizi mzuri atakuwa msanii mkubwa. Wengi wananiambiaga hivyo, lakini kutokana na makomenti yao naendelea kujipa moyo kusema ipo siku tu, kama wanaonaga hiki ni kweli wanafuatiliaga.
Ndio, nani kweli, yeah. Ndio.
Na wao pia hao ambao wanafiki viewers wanatakiwa wawe wavumilivu, kwa maana sisi kila mtu ana siku yake. Hata hao wa chini hao ambao washakuwa ni wakubwa walianzaga kwa chini,
Ndio.
Naam.
Step by step, walisema Waingereza, step by step. Kwa wao uvumilivu, waache mabwabwaji sana, wasongee sana, wafanye kazi, ipo siku watafanikiwa.
Naam. Yeah.
Mimi nawaombea mema tu katika kazi zao, lakini waache kufeki viewers pale.
Ndio. I say, mimi sina la ziada. Nilikuwa mjengoni hapa, nilikuwa mitamboni online na Alaska Simba all the way kutokea Canada, na mimi ni The Golden Voice kaka Jambazi on air. I say ningekuomba usubscribe kwa channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakuwa umetisha kinoma noma. Chao chao.